Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya wanawake ambao wamepata sifa sana, yani moja kati ya wanawake ambao kiukweli siku ya jana wameweza kuua kutokana na maneno na maoni ya watu, pia mastaa mbalimbali wameweza kuliona hilo pia kwamba bwana, kwa usiku wa jana kwenye harusi ya NANDY kuna mastaa wengi sana ambao waliibuka na mitoko mbalimbali. Kuna mastaa wengi sana ambao waliibuka na mavazi mbalimbali, lakini mmoja kati ya mtu ambaye aliua, tunafahamu kwa kina Zuchu, waga wakifanyaga mapati, tunaonaga kina Wema Sepetu wanavyoenda wanaua. Lakini vile vile kuna yule binti ambaye ni anaitwa nani? Anaitwa Diana Mark. Naye bwana waga akiendaga kwenye mapati waga anaua. Kwa hiyo siku ya jana pia kwa NANDY walienda wengi, lakini huyu AUNTY EZEKIEL ameibuka mshindi kwamba bwana yeye ndo aliua sana kwenye ile party, kwenye ile harusi. Unaona bwana. Sasa hapa AUNTY EZEKIEL katika mwonekano wake huo mzuri, na tunafahamu AUNTY EZEKIEL bwana amefanya surgery. Na katika watu ambao wamefanya surgery mili zikakaa safi ni AUNTY EZEKIEL. Tunafahamu AUNTY EZEKIEL kuna kipindi ambapo ubonge ulizidi sana, lakini mwisho wa siku akaja akakonda ghafla sana, na anasema kwamba anatumia diet, mara akawa anasema mara sijui anatumia nini. Kwa hiyo akawa anawashirikisha mashabiki zake, bwana tufanyeni diet, leo tunakufanya sijui nini. Lakini mwisho wa siku watu wakaacha kutuchezea wewe mchezo, wewe umeenda kufanya surgery kimya kimya, umerudi umependeza, sivyo unaanza kutuambia diet sijui vidonge mara sijui nini. Unajua zile. Kwa maana yake amefanya surgery na mwili wake umekaa vizuri. Yaani umekaa vizuri, amepunguza tumbo, amepunguza mikono. Asivyo mwili wake umekaa, kwa sababu tumbo ndo lilikuwa limejaa sana, mikono zilikuwa zimejaa sana. Kwa hiyo maana yake ameenda kupunguza na titi kidogo akapunguza wowo walipo, kwa sababu anasema ukiwa na tumbo, ukiwa mnene yani, so automatically lazima wowo walipo. Kwa hiyo ukienda kunyonya tu mafuta ya tumbo, wowo linakaa mahali pake, hauna haja hata ya kuliongeza wowo. Sasa jana katika harusi ya NANDY alitokelezea kweli kweli, ameposti picha yake hapo moja kwenye akaunti yake Instagram AUNTY EZEKIEL, anakuja na kusema kwamba kamwe usijutie kuwa mzuri kwa watu wasio sahihi kwako. Anasema yupo atakaye kutazama na kujipenda ili uvutiwe naye. Anasema mama wawili hapa anaongea. Baada ya kusema hivyo, huyu Elizabeth Michael akaja akasema, I say umeona sifa eh? Manake sasa kwamba jana kualikwa unavaa mpaka unaona sifa eh? Wolper akaja akasema, I say uliwaka. Miradi yayo akaja akasema, akaweka pipi ya kijiti. Kajala akaja akasema, uliwaka. Faisali akaja akasema sawa sasa, ila ndo upendeze kumshinda hata biharusi. AUNTY EZEKIEL sio vizuri bwana. Huyu akaja akasema nashangaa. Huyu mwingine akaja akasema yani hana adabu kabisa huyo na maharusi. Huyu Halima Kimwana akaja akasema, sema mama Kuki jamani wewe ni mzuri tena sana mashallah. Jokate Mwegelo akaja akasema wow uliwaka. Kusa akaja akasema chombo ya fundi. Haya bwana, chombo yake hiyo. Anasema chombo ya fundi. Huyu akaja akasema kwamba fundi mtengenezaji au fundi mtia kiraka. Jimmy Mafufu akaja akasema nakuona mpya balaa. Huyu akaja na Martin Kadinda akaja akasema Kusa nisomee caption I say macho yanauma vimaandishi vidogo. Huyu hapa anajiita nani huyo? Anajiita Flora James akaja akasema shangazi ulipendeza mno. Huyu anajiita Miss Mula akaja akasema breathtaking beautiful. Anajiita TZ online akaja akasema umependeza mno mama Nono. Akaja akasema Wema Sepetu hapa, shabiki wa Wema Sepetu huyu, lakini sio Wema Sepetu OG. Yeye amekuja na kusema kwamba ulidamshi kweli yani, tumeona wowowo mama Kuki. Huyu akaja akasema kwamba I say the caption but sema umenoga hatari. Huyu akaja akasema ulipendeza sana my love. Mwingine akaja akasema ulipendeza mno. Mwingine akaja akasema shangazi uliua. Mwingine akaja akasema kwamba umedamshi.
Mwingine akaja akasema shikamoo mama wawili, kwa sababu kwamba ulipendeza sana anti. Huyu akaja akasema ulinoga sana. Mwingine akaja akasema ulituwakilisha vyema wanawake. Akaja akasema hongera sana kwa mimba bye. Kwa sababu sasa hivi tunasikia pia huyu mama ana ujauzito. Huyu mama ana ujauzito. Lakini tuachane na hilo, si tuko kwenye mambo ya kupendeza. Mwingine akaja akasema nakupenda sana. Mwingine akaja akasema mama lizuri wewe. Mwingine akasema kwamba wanaume wengi hasa wapumbavu wa Kitanzania, wanaume wengi hasa wapumbavu. Okay, huyu ameandika matusi kidogo. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ulipendeza mno mrembo. Mwingine akaja akasema wow, we dada, nipo tayari kutangaza ndoa tufunge mimi na wewe. Anajiita Kenny Weblon. Kwamba mimi niko tayari kutangaza ndoa tufunge mimi na wewe. Kusa yupo pale. Kusa, kwani Kusa amekataa moi? Kusa anamuoa muda wowote saa yoyote, kwa hiyo kaka kutulia ndugu yangu. Mali za wenyewe hizo. Kaa kwa kutulia kabisa. Mali za wenyewe hizo. Mwingine akaja kusema kwamba Mama Kuki uliwaka. Mwingine akaja akasema hongera sana Mama Kuki. Mwingine akaja akasema uliua kuliko hata NANDY mwenyewe. Watu wanasema bwana nani yule Lina alipendeza sana kuliko NANDY. Kwa hiyo kumbe watu wanasema kumbe alikuwa ni ex ndio maana alipendeza kuliko NANDY. Mwingine akaja akasema sijui nini, mwingine sijui akasema sijui nini, ndio hivyo. Huyu mwingine akaja akasema ati Ezekiel uliwaka. Mwingine akaja akasema beautiful. Mwingine akasema umependeza sana, anajiita Ndege Violet. Huyu hapa mwingine anajiita Halima Sidi. Akaja akasema mashallah my superstar, may Allah protect you from evil. Mwingine akaja akasema kwamba wewe mama nono wewe. Mwingine akaja akasema pendeza sana. Mwingine akaja akasema pendeza sana mdogo wangu, umenoga. Sasa kwamba beautiful. Akaja akasema kwamba kweli kabisa ulipendeza. So ndo hivyo jamani, alipendeza, alipendeza, akapendeza, akapendeza sana. Tumpeni hongera yake. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.